Kuja kukuua. Kwa hivyo usilale katika kitanda hicho ambacho siku zote huwa unalala. Badala yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaka Ali radhiallahu anhu bin Abi Talib yeye alale kwenye kitanda chake badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mapenzi ya masahaba radhiallahu anhum, kiasi wale waliokuwa nje waliokuja kumuua wajue Muhammad yumo ndani na hajatoka, yule tunamwona. Kumbe pale kwenye kitanda chake Ali radhiallahu anhu yeye ndio kaenda kalala pale badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wale waliokuja kumuua wanajua bado Mtume yuko pale, kumbe wakati ule Mtume Muhammad kashafanya nini? Kashatoka. Sasa swali, kweli wewe unaweza kufidia kuitoa nafsi yako kama hivyo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliposema mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakupenda, akamwambia unanipenda kuliko hata nafsi yako? Akasema hapana, nakupenda lakini nafsi yangu naipenda sana. Akamwambia bado Umar, bado hujanipenda. Siku alipokuja kumwambia leo sasa nakupenda kuliko hata nafsi yangu, akamwambia naam, alana ya Umar, sasa ndiyo kweli umenipenda mapenzi yale ambayo yanatakiwa. Na ndio maana akasema Muhammad sallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hatoamini mmoja wenu imani ya kweli mpaka niwe mimi napendwa na yeye zaidi kuliko nafsi yake, mali yake, watoto wake na kila chake. Atakapoamini hivyo mtu, ndipo hapo atakuwa ameamini katika imani sahihi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.